Fahamu mrimbwende na mwanamitindo mwenye uzuri wa asilia na ni maarufu wa kiwango cha kimataifa. Namzungumzia Herieth Paul ambaye amezaliwa jijini Dar es Salaam tarehe 14 Disemba, yani kama tarehe ya leo, mnamo mwaka 1995. Mrimbwende huyu alizaliwa nchini Tanzania katika hospitali ya Muhimbili na amekulia huko Keko na kule Mbagala. Na licha ya kuwa mrembo, lakini mwanamitindo huyu ni mpenzi wa kula mihogo wakati alipokuwa akisoma shule huko Chang'ombe. Wakati mwingine mihogo huchukuliwa kama chakula cha ziada, lakini tazama mwanamitindo huyu machachari na wa kimataifa alikuwa ni mpenzi wa mihogo, na wazazi wake wa mlimbwende huyu ni wazaliwa wa Moshi. Pia jambo la kushangaza kwa mrembo huyu, alikuwa anatamani sana kuwa mwigizaji wakati akiwa na umri mdogo. Na licha ya safari yake ya uanamitindo kuanza akiwa na umri wa miaka 12 huko nchini Canada, lakini urembo wake ulijulikana zaidi huko nchini New York, Marekani, akiwa na umri wa miaka 13. Herieth Paul ni mrembo wa Tanzania mwenye makazi yake jijini New York huko Marekani, na ameongoza orodha ya models 10 kutoka Afrika wanaofanya vizuri zaidi huko barani Ulaya, yani na huko kimataifa. Mrimbwende huyu wa Kitanzania anayefanyia kazi zake huko jijini New York nchini Marekani aliingia mkataba na kampuni ya vipodozi ya kimataifa ya Maybelline ya New York, Marekani, na kutangazwa kwa balozi wa kimataifa mwezi Februari 2016. Ni shughuli ambazo zinamfanya kwenda maeneo mbalimbali yakiwemo bara la Ulaya, Marekani, Afrika, Asia na kwingineko duniani. Kampuni ya Maybelline ilimtangaza mwanamitindo huyu wa kimataifa Herieth Paul akiwa ni Mtanzania wa kwanza mwanamitindo kunyakua ushindi huu mkubwa kwa kishindo. Herieth aligundulika kwa modo akiwa na umri wa miaka 12 akiwa huko nchini Canada alipokuwa akisoma na kuishi na wazazi wake. Pia mbali na uteuzi wa kuwa balozi wa kampuni ya vipodozi ya Maybelline, Herieth Paul amefanikiwa kufanya kazi na makampuni mbalimbali ya mitindo na vipodozi duniani ikiwemo kampuni ya Diane Von Furstenberg, Lacoste, Tom Ford, Zac Posen, Phillip Lim, Marc Sephora na mengine kadha wa kadha. Herieth Paul mbali na kuwa mwanamitindo wa kimataifa ambaye anaipeperusha bendera ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, pia anajihusisha na shughuli mbalimbali za kijamii nyumbani alipozaliwa nchini Tanzania. Shughuli hizo ikiwa ni pamoja na kuwasaidia watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kutimiza malengo yao ya kimaisha, ikiwa ni pamoja na kupata elimu na mahitaji yao ya kila siku. Na tangu mwisho wa mwaka 2018 amekuwa kwenye dimbwi la mahusiano na mwanamitindo mwenzake kutoka Sudani Kusini, Monwil Deng Dajang, ambaye mnamo Mei 2022 alitangaza kuwa wanatarajia kupata mtoto, ambapo mnamo Februari tarehe 10, 2021 Paul pamoja na Dajang kwenye akaunti yao ya Instagram hatimaye walimtambulisha mtoto wao. Na kwa mara nyingine tena mwanamitindo huyu alichaguliwa kwenye maonyesho makubwa ya Victoria's Secret kwa mara ya tatu, ambapo kwa mara ya kwanza alipata dili nono la bilioni 1 na pia alipata nafasi nyingine ya kuchaguliwa kwa mara ya pili. Alifurahia sana kupata nafasi hiyo kwa mara nyingine tena, ikiwa hii ni mara ya tatu kutembea katika maonyesho hayo makubwa. Mafanikio ya Herieth ni mfano wa kuigwa na vijana wa Kitanzania, kwani ni mwanamitindo mwenye uamuzi sahihi, malengo thabiti na mwenye bidii katika kazi.
Na ni vichocheo muhimu vinavyoweza kumfanya mtu afanikiwe katika maisha yake. Na hapo nimefikia tamati. Ulikuwa na msimuliaji wako Lucy Lista.
Dodoma TV tunasema asante.